Taarifa ambazo tulizipokea leo zilikuwa zinahusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Newala Vijijini mkoani Mtwara, Mheshimiwa Rashid Ajal Akiba ambaye alifariki leo huko Mingoyo mkoani Lindi. Lakini taarifa kutoka Ikulu zinaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Newala Vijijini mkoani Mtwara Mheshimiwa Rashid Ajal Akiba kilichotokea leo tarehe 15 Januari mwaka 2020 huko Mingoyo mkoani Lindi. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kuhuzunishwa na kifo cha mbunge huyo ambaye wakati wa uhai wake aliwatumikia wananchi wa Newala Vijijini kwa dhati na alifanya kazi kwa ushirikiano mzuri na viongozi wenzake katika bunge, chama na serikali. Namnukuu Mheshimiwa Rais: Mheshimiwa Spika, naomba unifikishie salamu zangu za pole kwa familia ya marehemu Akiba, wabunge, wananchi wa Newala Vijijini na wote walioguswa na msiba huu, na waombea moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki cha majonzi, amesema Rais Magufuli katika salamu zake hizo. Aidha, amemwombea marehemu Rashid Ajal Akiba apumzike mahali pema peponi, na akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni taarifa kutoka Ikulu ambayo tumeipokea hivi punde. Naitwa Pasco D. Lucas.